Watu wa Gogoya
Hamjambo. Osenge hamjambo. Inaitwa nini Isako? Osieko ng'ambo hiyo, hamjambo. Bas, mimi nimefika area. Namna hiyo. Na mimi naona hata nyinyi mko area. Muko? Bas, mimi nimekuja kwa sababu huyu Ochanda amenihangaisha kila siku. Ananiambia hii bridge lazima itengenezwe. Sasa nimekuwa nikiuliza, wewe unasema lazima kama nani? Akasema mimi nasema lazima kwa sababu nimechaguliwa na wananchi. So nyinyi ndio mmemchagua, mkamwambia kuja nilazimishe. Anyway, so ndio nimefika hapa kwa amri yenu kupitia kwa mjumbe wenu niangalie hii bridge, na nimetosheka ya kwamba hii bridge lazima itengenezwe kwa sababu tunataka kuunganisha watu wa Siaya na watu wa Busia, si ndio? Ndio turahisishie usafiri wa hapa. Huyu contractor amenieleza kuna bridge ama steel na tumekubali ya kwamba tutampatia pesa ya kuharakisha hii kazi. Tunaelewana? So tumekubaliana, wabunge wenu wamesema, waziri wetu Bwana Murkomen ako hapa na nimempatia instructions aanze kupanga hii maneno itembee haraka haraka, ndio? Na nimemwambia huyu Bob Orengo kwamba kama kuna kazi kidogo inahitajika hapa, yeye ndiye atalipa ile watu ya kuzurura zurura hapa, ndio? Tuko pamoja. Na Busia Otuoma ananiambia atajipanga na ng'ambo ile. Si mnasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tujenge hii bridge na kazi zingine. Unajua nilikuwa Busia juzi na niliambia watu wa Busia vile tunajenga infrastructure ya kutumia hii Lake Victoria kuzalisha chakula, kulete samaki. Juzi nilikuwa hapa Kisumu, mahali inaitwa ile mahali inaitwa nini? Kabonyo. Nilikuwa Kabonyo na nimekubaliana huko Kabonyo ya kwamba tunatengeneza hatchery kubwa ambaye tutatumia kulete samaki milioni 7 kila mwezi kuingiza hapa kwa Lake Victoria, ili nyinyi wavuvi mkienda pale tunaweka restocking ndio ipatikane samaki ya kutosha, mtuletee samaki, tuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Nyinyi wangwana wa hapa mtafanya hiyo kazi, mbali na kuweka restocking Lake Victoria. Pia mnajua hapa Luanda Kotieno tumeweka milioni 100 ya kutengeneza fish landing site, na nimekubali pia tunaweka milioni 100 mahali inaitwa Wichilum hapa hapa Siaya hii, ndio tuhakikisha kwamba kuna mahali ya landing site ya samaki, tuweke pale barafu, tuongeze cold room, tuhakikisha kwamba kuna mahali ya processing, ili tuhakikisha kwamba samaki mkitoa kule kwenye Lake Victoria isiharibike na ifike sokoni ikiwa fresh na itusaidie kuzalisha chakula, tuondoe njaa. Tutaelewana namna hiyo? Namna hiyo. Na hii bridge itatusaidia kusafirisha mambo ya uchumi yenu, bidhaa pande hiyo, wananchi kusafiri, na turahisishe usafiri na tupunguze gharama ya usafiri. Tumeelewana? Waganda, mnataka Waganda wahamie huku? Mnataka aje? Wale wanatusumbua, wale wanatusumbua, mwambie Commander in Chief amepiga area, ndio? So nilishawaambia watu wa hapa kwetu, nikawaambia sisi tunataka ujirani mwema na ndugu zetu wa kule Uganda, na mimi nitaketi chini na Rais Museveni tukubaliane vile ya kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wasihangaishwe na askari aidha wa Kenya ama wa Uganda. Tunaelewana? Na tumekubaliana pia, vile nilikuwa hapa Busia, tulianzisha Coast Guard na tukaweka pale askari. Tumekubaliana tena tunaongeza Coast Guard hapa Siaya, Kisumu na Migori pamoja na Homa Bay, ndio tuhakikisha kwamba wanalinda maisha, mali, biashara na wavuvi wetu wote. Tumekubaliana ndugu zangu, tunaelewana?
Semeni ingine tena, mbona mmenyamaza tena? Si mseme next. Eh? Ati nini? Eh? Hata sikii mnasema nini? Ati? Mko na njaa? Sasa niwapatie mambo ya njaa. Sasa nyinyi wacheni mchezo ya njaa. Sasa wewe hapa iko samaki kwa hii maneno. Wewe unazubaa hapa mpaka unakuliwa na njaa na iko samaki hapa, kwani wewe kujipanga? Unataka mimi nikuje niende pale nivue ndio nikupatie? Si hata wewe ujipange. Mimi nitakwambia hivi, nitaongea hiyo ya unga, nitawajibu saa hii. Kwani mnafikiri nyinyi mnaweza kuniweza? Sikizeni. Ile landing site mimi najenga hapa, hiyo landing site mtumie kupunguza njaa kwa kuhakikisha kwamba mnavua samaki. Mimi nawapangia barafu, mimi nawapangia infrastructure, ndio hiyo samaki yenu isiharibike. Tunaelewana? Jambo la pili, nimewaambia kazi yangu nitaongeza samaki yenye iko hapa ndani, ndio mvuvi akienda asirudi bure, si namna hiyo? Lakini si lazima wewe uende uvue samaki. Kwani utakaa hapa ukinyeti alafu unafikiri ya kwamba ati utalala utakosa njaa? Haya, namba ya pili, wacha niwaambie mambo ya unga. Wacha niwaambie mambo ya unga. Sawa? Sikizeni. Nyinyi mnafikiri ati unga inatoka kwa soko? Si unga inatoka shambani? Ama namna gani? So mimi nataka niwaambie hivi. Hapa Siaya na Busia, kazi yangu ni mbili. Niwapatie mbegu, niwapatie mbolea, na hata huyo Orengo tumeongea na yeye vile matrakta itapatikana ndio muweze kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunasaidia wakulima, na ndio mwaka huu tumeweka mbolea milioni 4, tumeweka pesa ya serikali kuhakikisha kwamba tuna subsidize mbolea, wakulima wetu wazalishe chakula. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya kwa sababu mwaka huu wameongeza mapato ya mahindi kwa mfano kutoka magunia milioni 40 mpaka magunia milioni 58, kuhakikisha kwamba tukienda mbele tutapata chakula ya kutosha. Sasa nyinyi mjipange, wale wakulima turudi shambani tulime, ama namna gani? Semeni swali lingine. Mko na swali lingine? Eh? Mimi naona nimewashinda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa niko na James Orengo. Si mnajua James Orengo? Na huyu Ochanda ni mjumbe wenu, si namna hiyo? Na huyu Deputy President mnajua Riggy G? Mnajua Riggy G? Huyu muungwana, mtu ya kusema ukweli. Na huyu ni Waziri Murkomen, mnamjua? Na huyu anaitwa Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem. Na huyu anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu na leader of majority. Na huyu anaitwa Wanjala, ni mjirani wenu wa ng'ambo hiyo. Na huyu Eliud Owalo ni waziri wetu wa ICT. Na huyu muungwana anaitwa Ojienda ni mjumbe wa ama senator wa Kisumu. Paul Abuor hapo ni mbunge wetu wa kutoka kule Rongo. Na huyu mnamjua? Anaitwa Paul Otuoma, gavana wa hapa Busia. Asanteni sana Oriti Nyasaye Ogwedhu.